Ndugu yangu na rafiki yangu mkubwa, mbunge wa Shinyalu Mheshimiwa Fred Ikana, kwa kuandaa tamasha ambazo zimefana zaidi za michezo hapa, na vile vile kushukuru Mheshimiwa Bernard Shinali, mbunge wa Ikolomani, ambaye pia ninajua ifikapo mwezi wa Aprili tutakuwa kule Ikolomani tukishuhudia tamasha za michezo kama hizi za constituency. Mheshimiwa Malulu Injendi, my good brother and friend, amekuwa na tamasha kule Malava. So nataka kushukuru hawa ndugu zangu waheshimiwa kwa kuwekeza katika michezo, kwa sababu hii ni investment. Hii ni kuwekeza in a very deliberate and intentional way, na hii ndiyo njia pekee yake ya kuinua michezo katika taifa letu. Itakumbuka kwamba michezo ilikuwa imeshuka chini sana, ilikuwa imedidimia. Hata Kenya ilikuwa imepigwa marufuku na FIFA. Kandanda haikuwa inachezwa hapa nchini, na tangu tuondoe marufuku hiyo, mimi nimefurahi sana kwamba viongozi wa tabaka mbalimbali wameingia katika ile sasa momentum ya kujenga michezo. Mheshimiwa Fred, thank you very much, my brother. Nimesikia swali hapa wakiuliza kuhusu michezo mingine, lakini pengine wale ambao tulifika hapa mapema, tulianza na mchezo wa raga, tulishuhudia mchezo wa raga, kumaanisha ya kwamba hata michezo mingine vile vile tayari inapewa fursa, vijana wanapewa fursa kuweza kudhihirisha talanta zao, na serikali yetu ya Kenya Kwanza kupitia Wizara ya Michezo imeamua ya kwamba njia ya pekee ya kuinua michezo hapa Kenya, nambari moja ni kuwekeza katika vijana, investment in our youth. Pili, mashinani, lazima tupeleke michezo mashinani, tuwekeze mashinani, na ndio sababu michezo kama hii tunayoshuhudia hapa ni muhimu zaidi, kwa sababu inatupa fursa ya kutambua talanta mashinani. Na mpango wetu wa Talanta Hela una malengo matatu: tambua talanta, noa talanta, alafu geuza talanta iwe pesa mfukoni. Na kupitia mpango huo sisi tutafanya kazi kwa karibu zaidi na viongozi, waheshimiwa wabunge, magavana na viongozi wengine kuhakikisha kwamba tunainua talanta katika pembe zote za taifa. Hili eneo letu la magharibi mwa Kenya, hii ndio chemichemi nambari moja ya michezo hapa nchini. Tukiwa hapa Shinyalu kwa mfano, wachezaji waliobobea zaidi wametoka hapa Shinyalu, kina Lidondo, akina Yahama, akina Wina Shilavula, wote wametoka papa hapa Shinyalu. Akina Washington Muhanji ambaye amekuwa goalkeeper nambari moja FC Leopards, Harambee Stars, wote ni watoto wa hapa Shinyalu. Kwa hivyo tuko kwenye chemichemi ya talanta na lazima tupatie hili eneo kipaumbele tunapopanga, tunapotenga fedha ili tuweze kunoa talanta zaidi kutoka maeneo haya. Najua ya kwamba tumekuwa na shida kubwa ya viwanja. Mojawapo ya shida kubwa ambayo imepelekea kudidimia michezo maeneo yetu ni viwanja, na ndio sababu tumeamua ya kwamba mwaka huu wa 2024 ni mwaka ambao tutawekeza pakubwa katika viwanja vya mashinani. Hata hapa Shinyalu tayari Mheshimiwa Fred Ikana ametambua sehemu ambazo tutawekeza ili kuimarisha viwanja vyetu. Nimezungumza na Mheshimiwa Gavana Fernandes Barasa, tumeelewana tayari kwa mpango kemkem wa kukamilisha ujenzi wa uwanja wetu wa Bukhungu ifikie kiwango cha kimataifa, kwa sababu tuna mipango mikubwa kwa uwanja wetu wa Bukhungu. Tumezungumza na Mheshimiwa Gavana Kenneth Lusaka kukamilisha ujenzi wa Masinde Muliro Kanduyi Stadium kule Bungoma. Vile vile tumezungumza na Gavana Otuoma kule Busia Kuwekeza kwenye kiwanja Busia, the same thing na Vihiga. So tuna mipango bora ya kuimarisha viwanja ili kila kaunti yetu, kaunti zote za hapa magharibi mwa Kenya ziwe ya kwamba zina viwanja vinavyotuwezesha kuendeleza mpango huu wa kukuza talanta. Shukrani. Mpango wa kutambua talanta ni mpango ambao tumeuanzishia shuleni. Itakumbuka kwamba tulipokuwa na mashindano ya michezo ya shule hapa magharibi mwa Kenya, na kaunti hii ya Kakamega ndio ilikuwa mwenyeji, tuliwekeza shilingi 267 milioni kwenye michezo hiyo ya watoto wa shule, na ndio sababu uliona michezo hiyo ilifana zaidi, na hata mwaka huu tutawekeza kiwango kikubwa zaidi cha fedha katika michezo ya shule. Na tulianza kutambua talanta kupitia hizo shule. Tulichukua vijana 2,000 tukawapeleka kwenye Kenya Academy of Sports. Hao vijana ndio wamehusika kwenye Talanta Hela Intercounty Tournament. Hao vijana ndio wametusaidia kujenga timu za Junior Stars under 17, under 19, under 20, hata under 15. Hii timu ambayo tumeshuhudia kule Kisumu na Kakamega ya CECAFA under 18 vile vile ni timu ambayo tulitambua kupitia njia hiyo. So tutaendelea na safari hiyo ya kutambua talanta kupitia shule na pia kupitia vilabu vya kijamii, community clubs. Na mahali popote tunapoenda, shirika la Kenya Academy of Sports linatuma scouts. Hata michezo inayoendelea hapa sasa hivi tuko na scouts hapa wakiongozwa na Bwana Wina Shilavula ambaye amekuwa mchezaji wa kimataifa, amechezea AFC Leopards, amechezea Harambee Stars na sasa ni mojawapo wa scouts, and incidental anatoka papa hapa Shinyalu, tuko hapa nyumbani. Na mimi ninafurahi ya kwamba kuna excitement na public support kwa mambo ya kujenga talanta hapa mashinani. Asanteni sana.